Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wakazi wa kata ya Iziwa mtaa wa Isengo wameishukuru taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuanza ujenzi wa nyumba ya kuishi mzee Mbalele Shikonko ambaye alikuwa akiishi kwenye mazingira magumu. Wakieleza wananchi hao wamesema ni watu wachache wenye moyo wa kuwakumbuka na kuwasaidia wahitaji, jambo ambalo mbunge ameweza na kwamba ni mfano wa kuigwa kwenye jamii.
Nipende kuwashukuru kwa kufika kwenu, kwa sababu sikutegemea kwamba mtafika kwa njia ambayo ilivyo. Namshukuru Mungu kwa mvua haijanyesha, mmefika salama paka hapa. Na mambo mlio yajia hapa kwa ajili ya kumsaidia mzee wetu huyu. Lakini nipende kushukuru, nimeona kweli mambo yameshakamilika mpaka hapa, kwa sababu nimeona simenti imeshafika mpaka hapa eneo husika, na mzee huyu tumeshamhamisha kwenye nyumba hii kwa ajili ya kuanza maandalizi kwa ajili ya kuanza kujenga. Pia nipende kuwashukuru kwa upendo wenu ambao mnaendelea nao. Pia nishukuru kwa mbunge wetu wa Mbeya mjini kwa mambo ambayo nayafanya, kwa sababu tangia ni kuzaliwa kwangu sijawahi ona mambo kama haya. Nipende kuwashukuru sana sana na muwe na upendo kama huo.
Napenda kutoa shukrani kubwa za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Mbunge Tulia Ackson kwa msaada aliotuletea kwa ajili ya huyu mzee. Kwa kweli ukiangalia mzee wetu huyu, mazingira anayoishi ni magumu mno, kiasi kwamba angekuwa ni binadamu wa kawaida asingeweza kuvumilia maisha haya anayoishi mzee wetu huyu. Mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kutoa shukrani kubwa kwa ajili ya mbunge wetu Tulia Ackson. Changamoto ambazo anapitia mzee, changamoto nyingi sana. Kwa mfano upande wa chakula anahitaji msaada kusaidiwa, kuni hana, anataka msaada. Kwa hiyo vitu vingi sana. Hata upande wa mavazi pia napo anahitaji msaada.
Huyu mzee namfahamu kutoka mwanzo kabisa, tangu nilipo kabidhiwa madaraka ya ubalozi. Kwa hiyo ni muda mrefu sana huyu mzee, hali ni hali ngumu sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa Tulia Ackson kwa nguvu alionayo, kwa msaada sana. Nashukuru sana kwa kumkumbuka sana huyu mzee. Mimi kama balozi natoa shukrani kubwa sana, na Mungu akubariki na Mungu akuongoze kwa majukumu ulionayo makubwa sana. Mungu akusaidie.
Mwasalipa.
Anasema eti asante.
Asante, mwasalipa sana ndaka ndaka.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Leo tupo kata ya Iziwa ambapo kwenye eneo hili tunakwenda kuanza ujenzi wa kuweza kumjengea nyumba ndugu yetu ambaye amekuwa akiishi kwenye mazingira magumu kwa muda mrefu. Na kama tunakumbuka siku kadhaa zilizopita baada ya kufika kwa mzee huyu tulitambua na kuziona baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo, ikiwa ni pamoja na kuwa na kidonda kikubwa kwenye mguu wake, ambapo baada ya kuliona hilo tukapeleka taarifa kwa mkurugenzi wa taasisi na akatoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba babu huyu anaanza kupata matibabu, na matibabu alianza kupata hospitali ya kanda ya rufaa, kwa maana kwamba hospitali ya kanda ya Mbeya, ambapo huduma aliyopewa ni pamoja na kuweza kusafishwa kidonda, na sasa anaendelea na matibabu ya kwamba kila baada ya muda fulani babu anasafishwa kile kidonda chake ili kuweza kumweka kuwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo siku ya leo tumekuja kata ya hii ya Iziwa kurejea tena kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa kumjengea babu huyu nyumba yake. Kwa hiyo siku ya leo ujenzi utaanza kama ambavyo baadhi ya vifaa tumeshavifikisha site na vifaa vingine vitaendelea kuja. Na tunatarajia kukabidhi nyumba hii tarehe 11 mwezi wa 5 ambapo itakuwa ni kilele cha Mbeya Tulia Marathon. Na atakayekabidhi nyumba hiyo atakuwa ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo niendelee kuwaomba viongozi kuendelea kushirikiana wadau mbalimbali Kuendelea kushirikiana na kutuunga mkono Tulia Trust ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tunaamini watu wenye changamoto hizi wapo wengi sana, lakini kwa kuanza basi tunaanza taratibu kwa kuanza wale wenye changamoto zaidi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.